Chama cha UDA kimeamua kutojitosa debeni tena ila kutumia mfumo wa kura za maoni angalau kuwatenganisha wawaniaji kutoka maeneo bunge ya Embakasi East, Roysambu, Dagoretti North na Mathare. Mwondoko huu umesababisha baadhi ya wafuasi wa mbunge wa Starehe Charles Jaguar Kanyi kuandaa maandamano katika ofisi za chama cha UDA wakishinikiza kutoridhishwa kwao na mwondoko wowote na kushabikia mfumo wa debe.
Fikiria ndio watatuongoza through the back door. Wananchi wamekataa na wamekataa kabisa, na sisi ile kitu tunasema ni ya kwamba uchaguzi lazima urudiwe.
Nataka kura zetu, asifikirie ati ako nazo ana tunaweza overturn any time na tuseme hata baba ni mtu. Hii kiti si ya baba ya mtu, ni kupeanwa, inapeanwa na wananchi.
Maeneo bunge ya Moiben, Nakuru East na Nandi wameandaa mchujo wa chama cha UDA, ila tulipokuwa tunaandaa taarifa hii, upigaji kura ulikuwa unaendelea, japo idadi ndogo ya wapiga kura imeshuhudiwa, hususan eneo bunge la Moiben, eneo bunge la Nandi, karatasi za kupigia kura zikiripotiwa kuwa chache, jambo ambalo lilizua maswali mengi kuhusu wizi wa kura.
And it's a problem in the entire constituency. So people are wondering really what is going on, because if a third of ballot papers are missing in every polling station, it raises suspicions, and people are suspicious of vote rigging, for example, because in this constituency also we've had a history of electoral malpractice and vote rigging. So people are apprehensive and wondering if a third of the ballot papers are missing, could there be a room somewhere we don't know where ballot papers are being marked in favor of a certain candidate?
Haya yakitokea, mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nakuru Susan Kihika amesafisha anga baada ya tetesi kuibuka kuhusu uhasama ulioko baina yake na uongozi wa chama cha UDA.
Kwa hivyo raundi hii Kirinyaga, si mtusaidie hii mtu aende Bondo for once and for all. Atie piu atie.
Zablon Macharia, Undugu TV.